Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza huko mitandaoni, na hii bwana ni kuhusiana na swala zima la tuzo za Afrima, ambapo watu bwana wamekuja na maoni yao, kila mtu amekuja na speculation zao, hususan kwa upande wa Konde Gang, Konde Music Worldwide. Ni kwamba bwana mashabiki wa Harmonize na mashabiki wa Konde Gang wamekuja kutoa lawama kufuatia kwa vitu ambavyo vimejitokeza katika ugawaji wa tuzo hizo za Afrima, ambapo kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba tokea tuzo hizi zilivyogaiwa ni kwamba wasanii wawili kutoka WCB wamechukua tuzo za Afrima. Hapa namzungumzia ZUCHU pamoja na Rayvanny Vanny Boy. Na moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana hapa Bongo kuhusiana na ugawaji wa tuzo hizo za Afrima ni kwamba kuna wasanii kama vile kuna kolabo bora ya mwaka ambao ni ya Finesse inaitwa ya BNXN pamoja na Felz ambayo imekuwa ndiyo kolabo bora ya mwaka huu hapa kwa mujibu wa tuzo za Afrima. Lakini pia vile vile msanii bora wa mwaka huu hapa 2022 si mwingine bali ni Asake. Bwana Asake tunafahamu kabisa kwamba ni moja kati ya wasanii ambao sasa hivi wanakuja vizuri sana katika game hii hapa ya muziki, hususan katika upande wa Afro Pop ni kwamba Asake anafanya poa sana, lakini Rayvanny pamoja na ZUCHU bwana wamepata tuzo kama wasanii bora kutoka upande huu hapa wa Afrika Mashariki. Kwa upande wa wasanii bora wa kiume hapa amechukua Rayvanny, yani Best Artist East Africa, yani msanii bora wa kiume amechukua Rayvanny, na kwa upande wa msanii bora wa kike kutoka Afrika Mashariki amechukua ZUCHU. Rayvanny alikuwa na haya
So finally, I got this. Big thanks to Afrima World.
ya hayo alikuwa ni maneno machache tu ambayo amezungumza Rayvanny. Sasa watu bwana wameunganisha matukio, kama unakumbuka vizuri ni kwamba kule Texas Marekani ni kwamba ZUCHU alikuwa ameenda kufanya performance kule Texas, lakini katika performance ya ZUCHU bwana haikwenda kama vile ilivyokuwa kama vile watu walivyokuwa wana expect kwamba itaenda, ukizingatia kwamba ZUCHU ni moja kati ya wasanii ambao wana potential kubwa sana hapa Tanzania. Hivyo basi watu wengi sana wali expect kwamba ZUCHU katika performance yake ya kule Marekani Texas itakuwa poa sana, ukizingatia kwamba WCB wako vizuri sana katika swala zima la promotion. Hivyo basi watu walikuwa wana expect kwamba ZUCHU atafanya poa katika show yake kule Texas, ukizingatia kwamba tulipita hata katika page ya Diamond Platinumz aliposti katika swala zima la kupromote show hiyo, aliandika hapa kwamba ZUCHU USA Tour Novemba 18 mpaka Disemba 3, 2022. Na ratiba aliiweka pale Diamond Platinumz. Kwa hiyo na tunafahamu kwamba Diamond bwana ni moja kati ya wasanii ambao wana influence kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na jamaa ana takriban ya follower milioni 15 na laki 4 huko Instagram. Na kutokana na hilo basi ni kwamba watu wengi sana wakawa wana expect kwamba show ya ZUCHU itakuwa ni bomba sana, ukizingatia kwamba Diamond mwenyewe pia amepost katika page yake ya Instagram na wamepromote sana Wasafi, ambapo tarehe 18 alitakiwa awepo Houston, Texas, and then tarehe 19 alitakiwa awe yuko Dallas, Texas kwa ajili ya tuzo za Afrima, and then Seattle, BMV, yani hii ni Denver, and then kutakuwepo na New York pia ataenda kuperform, Dallas, Nairobi, Eldoret, Iringa pamoja na Ramada Hotel. Bwana, hiyo ndo tour ya ZUCHU au ratiba jinsi ilivyo mwishoni mwa mwaka hapa. Lakini sasa kwa mujibu wa tulivyopata habari au habari ambazo zimesambaa zaidi huko mitandaoni ni kwamba show ya ZUCHU kule Texas bwana imekwenda south, yani imekwenda tofauti na vile watu ambavyo walivyokuwa wana expect, kwamba watu walihisi kwamba itafanya poa, lakini mambo yakawa tofauti kabisa, yani chembwele. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kupitia page za mitandaoni huku kuhusiana na show hiyo ya ZUCHU kule Texas kwamba ilikuwa mbovu, watu walikuwa wachache mpaka ZUCHU mwenyewe akalia, yani aliishiwa nguvu akaanza kulia. Bwana, lakini baada ya show hiyo kubuma na vitu vingine kama hivyo, status ya ZUCHU bwana ilikuwa kidogo kama vile imeanza kulegalega au kushuka baada ya kuona kwamba ZUCHU hana potential ya kufanya performance kali au kujaza watu katika kumbi za watu, hususan kumbi za nchi za watu kama vile Marekani. So watu wameona kwamba kutokana na hilo basi kutokana na kwamba ZUCHU hakufanya vizuri kule Texas katika show yake, basi wakaona kwamba ili kumfuta machozi au kufukia mashimo, wakaona wafanye hiki. So kuna mtu bwana amekuja kuweka nakala ambayo inaelezea hilo swala, anadai kwamba Diamond bwana amenunua tuzo za Afrima kwa ajili ya kukuza brandi ya Zuchu, kwa sababu ukizingatia kwamba show ya Zuchu kule Texas ilivyokuwa mbovu, basi imepelekea moja kwa moja kama vile status au brandi ya Zuchu imekuwa kama vile imeshuka. Hivyo basi wameboost tena back up kwa kutumia triki hiyo ya kununua tuzo. Hiyo ni kwa mujibu wa moja kati ya wadau huko mitandaoni wa game ya Bongo Flava, ambapo ameandika hilo swala. Amesema kwamba Asake ni kichwa ndizi sana. Asake amewanunulia tuzo wasanii wake. Hii bwana, hili jina la Asake sasa hivi Diamond ndio watu wanamuita Asake kutokana na kwamba anaonekana kama vile ana copy sana style za Asake, msanii kutoka kule Nigeria, hitmaker wa wimbo wa Peace Be Upon You. Bwana, sasa jamaa ameandika hivyo kwamba Asake amewanunulia tuzo wasanii wake ili waonekane wakubwa. Kamnunulia Rayvanny ili aonekane mkubwa, ili aanze kushindanishwa naye. Yote haya hataki tu kushindanishwa na Harmonize, yule wa kike naye pia, ili aonekane mkubwa kuliko Nandy. Na pia bwana, mambo hayo. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao katika comment section kuhusiana na hilo swala. Bwana, kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao katika comment section na comment zimekuwa ni nyingi kweli. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, naijua hiyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, nyamaza kimya, mbona kila siku mnamsema kwamba jamaa ananunua tuzo wakati wasanii wenu hata nomination hawaingii. The number don't lie bro, unaongea matope wakati unajua ukweli. Nyinyi endeleeni tu kuvuta sigara na bangi hizo, maybe zitawapa nguvu ya kuongea vibaya. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, mwambie Hamo amnunulie Ibra na yeye pia kama ni rahisi. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, zile ni za mchongo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Asake bwana, sasa hizo tuzo za Afrima chip chip, hivi ulishawahi kuona nchi gani yenye wasanii wa maana wanazishobokea? Hamjiulizi kwa nini Tanzania Asake na timu yake na wajinga kama wao wakubwa, mbona mpaka leo wako matopeni? Show mbovu za Ulaya wamebaki kuedit picha za show ili adanganye watu na wajinga wenzake. Hao ni maoni ya wadau huko mitandaoni kuhusiana na issue hiyo ya tuzo ambazo zimeenda WCB. Yani wasanii wawili wa WCB bwana wamebeba tuzo za Afrima, tofauti kabisa na kuna wasanii, watu wengi sana kiukweli walikuwa na wanawania tuzo hizi, lakini wengi wao wamezikosa. Hivyo basi kutokana na hiyo issue ya Zuchu pamoja na Diamond Platinumz kupata, watu wamekuja na hizo accusation huko mitandaoni. Lakini nawe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatokea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma. Tutajitahidi, tutahakikisha kwamba tunasoma na kureplay. Je, unahisi kwamba ni kweli tunzo za Afrima zinanunuliwa kwa ajili ya kuboost wasanii na Diamond kweli unahisi kwamba anaweza akawa anafanya hivyo kama inavyosemekana au la? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Yeah.